Ni kwamba katika uga huu wa Kasarani ninayo timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande ya wanawake ama wasichana wadogo wenye umri wa miaka 18 kuja chini ambao wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Jumuiya ya Madola ya chipukizi yatakayofanyika huko taifa la Trinidad na Tobago. Niseme na coach Sara hapa. Coach, labda kivyako umekuwa kwenye kambi kwa wiki moja hivi na mazoezi umeyafanya, wachezaji umewaona, wamekuwa shule wametoka, wamekuja kwa ajili ya kupigania taifa lao. Maandalizi yamekuwaje? Viwango vikoje?
Maandalizi yamekuwa mazuri. Tume train for one week, so it's basically one week we've been training. I think everything is just okay. The team, the standards have actually increased depending from where we tuliingia camp mpaka saizi, kila kitu imekuwa juu. So kila mtu yuko na everyone has a chance to make it to the team. Remember, we have a squad of 18 girls, and there are only 13 girls who are training. So everyone is actually fighting for the opportunity. Yeah.
Labda wachezaji wako ukiwaangalia wako tayari kuwakilisha Kenya?
Wako tayari, wako tayari. Ukiangalia mchezo wa kwanza tunacheza na timu ya Fiji, na ukiangalia venye Fiji wanacheza na vile venye the way we've prepared, so you can actually see that we are actually better off. So we've actually picked up from where tuliachilia mpaka saizi.
Labda kwa timu ambayo umeiona hapa, hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa timu ya wasichana wa raga wanakwenda nje. Hii ni motisha aina gani kwa timu ya wachezaji wa hapa nchini Kenya, haswa wasichana wachezaji wa kike ambao wanashiriki mchezo wa raga na michezo mingineyo?
I think it's a positive thing, and the fact that just because that I mean the girls are not, I mean, out there, and this is the first team, it's going to be an eye opening for any person who is out there and they really want to play the game. Yeah. So this is a build up match for us. This is a build up training for us. Everyone is looking up for the team, and of course it's going to bridge in the gap. Where the gap is, the girls are going to come in and bridge in. Yeah.
Labda hii inasaidiaje katika mwendelezo wa timu, continuity kwa timu? Kuna Lionesses ambao kidogo wachezaji wengine washastaafu, lakini hakuna wa kuziba pengo hili ambalo limesalia pale. Hii itasaidiaje?
Oh, hii mazoezi inasaidia because these are youngsters and we have so many girls. So this is an opportunity that everyone is eyeing. And the fact that it's the only team in Africa that is going to represent Africa, it's going to be a very big platform for them to join in the Kenya Lioness. This is a transitioning team. So, I mean, everyone is watching them and they actually know that everyone is watching them. This is the team that is going to take up the next level.
Asante sana Coach Sara. Niitie mchezaji mmoja pale niseme naye ama wawili hivi niseme nao, nisikie wanasemaje kuhusu maandalizi yao. Naitwa Coach Sara pale, wachezaji wanafanya mazoezi kabisa, wameshamaliza maliza tu, manake walikuwa tangu asubuhi, wamerejea mchana, amefanya mazoezi tena. Kwa sasa niseme na mchezaji mmoja hapa mchanga sana, sijui ana umri wa miaka mingapi huyu. Hujambo? Karibu tena kwa mara nyingine nakupata na nafanya mahojiano nawe. Nakumbuka tulikuwa nawe Mary Show. Sasa hivi tumekuja Kasarani. Sema jina lako na utuambie una umri wa miaka mingapi na maandalizi yakoje?
Kwa majina ni Linda Kagweria, niko miaka 16. Tumejiandaa tayari kupatana na Fiji, Canada, Australia zote kwa pamoja. Lazima tubebe flag yetu juu.
Tangu mkuja hapa imekuwa wiki moja sasa. Mmekuwa mkifanya nini tofauti tangu mkuja hapa na kitu gani mmekuwa mkiwork on?
Tumekuwa tukiwork on our defense, tumekuwa tukiwork pia on our strength and our weakness side in case uwanja tufike tukue mambo ni magumu ama iwe nini, tumejipanga pande zote, iwe magumu na rahisi, yote tuko tayari.
Nimekuona ukichana mbuga sana pale kwenye wing. Una mbio sana, una kasi sana. Labda nani anakupatia motisha, nani anakuinspire ili uwe mchezaji ambaye ni wa kufana siku zijazo?
Okay, mimi mwenye anani-inspire ni Portia Woodman, anacheza New Zealand, na the Green Eddie Green mwenye kuwa akicheza Australia ndio amekuwa akini-inspire mpaka saa hizi.
Labda una malengo gani kwenda mbele baada ya mashindano ya Commonwealth ama Jumuiya ya Madola na kuja, una malengo gani kwenda mbele?
Baada ya kucheza michezo ya Commonwealth, ninajipanga, niko tayari kucheza Olympic Games, na baada hapo nitacheza professional rugby. Baadaye nitarudi nyumbani na nianzishe undergrad ya rugby yangu mimi mwenyewe.
Labda unasoma shule gani, uko which form na una masomo na una balance aje masomo na mchezo?
Nasoma shule ya St Joseph Girls Kitale.
Upande wa masomo na michezo, ikifika ni darasani ni darasani, ikifika ni uwanjani uwanjani, pia kwa darasa na uwanja yote na balance yote kwa pamoja.
Asante sana na kila heri katika mashindano yanayokuja na all the best. Mimi nawatakia heri, huenda tutakuwa pamoja Mwenyezi Mungu akiridhia. Acha niseme mwingine hapa basi. Huyu anatoka Kitale, na sasa tusikie kwako, sema jina lako, una umri wa miaka mingapi, unatoka shule gani na umekuwa ukifanya nini tangu mkuja hapa wiki moja imepita?
Kwa majina mimi naitwa Anna Mnyak. Nasomea National Hidden Talent, niko Nairobi. Kuanzia tukuje hapa tumekuwa tukitrain hapa rugby, tuko na games ya Commonwealth. Yeah.
Labda mlikuwa mkifanya nini hapa tofauti na Merishaw?
Tofauti na Merishaw hapa tumekuwa serious than ile yenye tulikuwa nayo Merishaw. Yeah.
Labda kuna wachezaji ambao wako hapo wengi, kila mtu anang'ang'ania kupata namba. Una uwezo wa kupata hiyo namba angalau wakilisha Kenya, maanake kuna wenye watasalia hapa.
Yeah, nina uwezo wa kupata hiyo namba. Yeah.
Labda mchango wako unaangalia miaka yako ijayo, miaka 5 6 ijayo, utakuwa unafanya nini na hii raga?
Na hii rugby mi ningependa nikienda Commonwealth nishinde, nataka pia nikikuja ni join Olympics, yeah, nikuwe the world champions. Yeah.
Una imani kwamba ukienda Olympics mwaka ujao utasaidia Kenya kutoa medali?
Yeah, ndasaidia.
Utafanya nini tofauti ambayo timu ya Lionesses ambayo iko sasa hivi haikufanya pale Japan?
Sasa mimi nitaenda na matumaini tutaenda kushinda. Yeah, hatutaenda kulusi kitu, lazima tulete Kenya.
Lazima ikuje Kenya. Fiji, Canada,
Hao wote tunawapiga.
Fiji.
Yeah.
Ana imani sana huyu. Namshukuru sana kwa kusema nami. Kwa hivyo nasubiri kuona utakuwa unafanya nini huko Trinidad na Tobago, na kila la heri katika mashindano yanayokuja. Asante sana kwa mchezaji hapa ambaye anazungumzia maandalizi yao, wanajipangaje kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika mashindano haya ya Jumuiya ya Madola ya chipukizi yanayokuja. Kwa sasa nikuondoe hapo uwanjani Kasarani, nikupeleke moja kwa moja hadi studio hapa. Ababu Namwamba anasema kwamba maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya kuandaa mashindano ya Afrika AFCON ukipenda ya soka hapa nchini Kenya yanaendelea.